Mimi yote niko vizuri.
Hii ni Young Africans ndio maana imekufanya uje na suti au ni kitu gani? Hebu nianzie hapo.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Ipo siku nitakuja na ndege hapa mtashangaa. Sasa nakwambia ukija kwenye mechi ya Yanga unakuja na vitu viwili: amani, usalama. Umeelewa? Furaha ulokuja nayo inaongezeka mara mbili. Kwa nini usije? Watu wanakuja na familia, huu ni mtoko. Kuna mechi ukija kwa Mkapa inabidi ubebe hata kiwembe hapa.
Mechi za Young Africans ni
Unajua lolote linaweza likatokea ukajihami. Wao ni kafu wanapiga nyundo tu mfululizo. Nyundo tu. Lazima uje tena kiwembe mfukoni ukifiche. Unajua lolote linaweza likatokea, watu wakakiamsha humu ndani.
Ila hizi za Young Africans usalama upo.
Usalama upo. Mashabiki wasomi, mashabiki wenye hela. Utakuta tu pale wanaagiza juice, wanaagiza kama ni bia, hawanyi visungula wale. Hiyo hatari hiyo.
Kuna wengine wanakunywa visungura.
Sasa uone kila siku vurugu uwanjani. Mara ya mwisho kumsikia Yanga anapigwa faini kisa vurugu lini za mashabiki? Mimi sikumbuki.
Bwana, dakika 90 umezitazamaje? Goli 2-0.
Mwanza swali tamu ndugu yangu, chukua tano kwanza. Mwanangu kwanza ni dakika 90 za kiufundi zaidi. Yaani tofauti ya huyu kocha Romain Folz na makocha waliopita ni ya akili. Yaani ile final decision, maamuzi ya mwisho. Huyu mwana anajua anachokifanya. Huyu Romain Folz anajua anachokifanya. Kwa sababu ukichambua mpira kimbinu, unaona kabisa kaanza na viungo watatu wakabaji. Watu wajishangaa ukamwona Andabwile, Muda, Duke Abuya hapo katikati. Ile kiufundi ameenda kuipa team balance. Kwamba ikitokea hawa watu wanapitia kati, hawa viungo wanaipa timu uhai. Na ndio kilichofanikiwa. Unaona kabisa dakika 45 Wiliete hana on target. Kwa sababu wale viungo wanakuja kusaidiana na mabeki kuzuia.
Sio kama alikamatwa kipindi cha kwanza.
So kama sawa amekamatwa wapige on target ngapi? Timu ina imara ukikamata umeshambuliwa, wana on target ngapi kipindi cha kwanza? Hata moja sijaiona pale. Umeelewa? Ile logonga mwamba sio on target, ile ni off target ile. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa kiufundi huyu kocha anaelewa anachokifanya. Kwa sababu hao Wiliete walikuwa washaangalia ile video ya kwanza Yanga anavyocheza, wakabadilisha mfumo. Wakutana na Yanga tena amebadilika, wakawa na wakati mgumu sana hapo uwanjani. Chuma 2, aggregate 5, Yanga second round wamepoa wananchi, hawana mbwembwe.
Wamepoa.
Wananchi, unajua sikiza nikwambie, usije ukachanganya mashabiki wa Yanga na wachambuzi wa Simba. Hawa ni watu wawili tofauti.
Tofauti wao uko wapi hapo?
Kuna mashabiki wa Simba ambao ni wachambuzi, alafu kuna mashabiki wa Yanga. Hawa ni watu wawili tofauti.
Kuna mashabiki
Wa Yanga na wachambuzi wa Simba. Wachambuzi wa Simba watakwambia kocha hafai, lakini kiuhalisia goli 5 brother, home and away una clean sheet. Wewe huyo kocha unamkosoa kwa sababu gani? Kwa sababu
Wenyewe wa Yanga kwenye comments wanamkataa kweli kweli.
ndio maana nimekuambia comment mimi naweza nikaunda mchome, si shabiki wa Simba, nikatengeneza akaunti 5. Unajuaje kama ni mimi ndo ninaye comment? Una uhakika ni mashabiki wa Yanga kweli? Kwa sababu zile ni akaunti. Zikana sisi Simba bana, Yanga kaposti tuivamie. Kama no election si no nini ile. Tuivamie, watu wanaivamia akaunti ya Yanga. Lakini mashabiki wa Yanga mimi naamini kabisa kwa hichi kinachotokea wanaridhika. Vuta picha, sisi tuna kagoli kamoja tu. Tuna kagoli kamoja.
Huwezi jua kesho labda mtu akapigwa 7.
Moyo uko mkononi blaza.
Kesho mtu akapigwa 7.
Mimi kesho naangalia mpira na maji ya baridi yako pembeni. Debe, umepiga, unapoza koo, unapoza moyo, unapiga moyo usiende mbio. Kwa sababu gani? Sina uhakika.
Mara pap kashinda 7 hapa kwa Mkapa.
Jambo la kheri sana. Mimi kama Mtanzania mtakia mema timu yangu, nitafurahi kwa sababu tayari Tanzania tunaongeza wawakilishi kwenye michuano ya CAF. Ila mpira wa kesho neutral ground, wale jamaa kama wako home hapa. Na kama unavyojua na build up mashambulizi toka nyuma wanaenda mbele, hawabutui, zinapigwa kama draft. Yaani wale jamaa wallahi Mungu tu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kama Yanga anavyocheza.
Gaborone kule kukosa matokeo, wakati wa Mungu tu. Kabisa, ni Mungu tu amepanga. Brother, walikuwa wako vizuri sana. Na nje ya lile goli tulilowafunga tujafanya movement yoyote ya goli. Kwa hiyo unakuja kugundua kiasi gani mpira hapo utakuwa mzito, kwa sababu tayari wale jamaa hawana cha kupoteza. Unamwona Wiliete leo amefungwa goli 3 lakini kaja akacheza. Tafsiri yake ni nini? Hii ndio mechi yake ya mwisho, akipoteza hapa katoka. Kwa hata wale Gaborone makosa waliyofanya kwenye mechi ya kwanza hawatoyarudia mechi ya pili.
Bwana Mchome ukimgusa tu ni sawa sawa umemwekea ndimu, tangawizi na iliki pia. Si mwingine ni Azizi Andabwile.
Mwanangu, kwenye maisha usimkatie mtu tamaa. Ha? Andabwile kiufupi kacheza vizuri sana.
Mwanangu amesema na takwimu. Hem, tupe mwanangu. Mimi wana Simba si familia. Wao achana na zile comment. Hawa ni wanangu.
Hebu atupe kiufupi hivi.
Kwangu mimi Azizi Andabwile ndo anafaa kwa man of the match, anastahili kabisa.
Asante sana. Makofi wanachipigeni.
Touch 45, pasi zilizofika 35, mipira ya juu 4, miwili kawini, on target 2, goli 1, tackling 3. Kwa nini usimpe man of the match?
Unataka nini hapo? Unataka nini tena? Mimi naondoka. Brother, maliza leo.
Unataka kujua nini tena chingine?